Akizungumza mara baada ya kutembelea mradi wa ujenzi wa soko hilo unaojengwa kupitia fedha za ahueni ya Uviko 19 huko Kifumbikai, kaimu kamanda wa ZAECA mkoa Kaskazini Pemba Nasor Hassan Nasri amesema kutokuwepo kwa daftari hilo kunaweza kuwa chanzo cha uvujaji wa vifaa vya ujenzi.
Naomba daftari la kutolea vifaa tuhakikishe ndani ya masaa 24 lisha kuwepo. Mtu wa store sasa vifaa tupongeze, ana daftari la kupokea vifaa, lakini daftari la kutolea hapa halipo. Sasa tutapokuwa hatuna daftari la kutolea vifaa vinapotumika hapa, inaweza ikawa ni mwanya sasa, ni mwanya wa uvujaji. Kwa hivyo tunatoa maelekezo kutoka leo, tukitoka hapa sisi daftari la kutolea vifaa likuwepo.
Akiwa katika mradi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya Wete huko Kinyasini, kaimu kamanda huyo ameelezea kuwa ZAECA imeridhishwa na hatua mbalimbali za ujenzi huo kwani umezingatia vigezo vyote vinavyotakiwa.
Tunakupongeza sana kwa kazi kubwa nzuri kama hii iliyoendelea. Bila shaka haikuwa rahisi, lakini umefanya kama mkataba unavyofanya. Kwa hivyo ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba inachotaka tu kusema kwamba uzuri huu uliofanya ni uzalendo mkubwa.
Kwa upande wake, injinia wa ujenzi wa soko la wajasiriamali Kifumbikai, Injinia Sergeant Saidi amesema watazifanyia kazi kasoro zote walizoelezwa kuwepo, huku mkadiriaji majengo kutoka kampuni ya Group 6 inayojenga hospitali ya Kinyasini, Injinia Omar Othman amesema ushirikiano mkubwa aliopata kutoka katika taasisi mbalimbali za serikali kumefanya uwepesi katika utekelezaji wa majukumu yao.
Kasoro ambazo umeziona na ukatuelekeza tuzifanyie kazi, basi hizo sisi tutazifanyia kazi, ikiwemo masuala ya usalama, ikiwemo masuala ya material recording.
Katika ziara hiyo, kaimu kamanda huyo wa ZAECA aliambatana na watendaji wengine wa kikosi hicho mkoa wa Kaskazini Pemba. Pia alitembelea miradi ya ujenzi wa ofisi ya KMKM na mafunzo huko Wete na nyumba ya askari wa kikosi cha zimamoto Finya.